সঙ্গে লড়াই করে পারবি?
Basi ikiwa tunakwenda kuitazama katika sehemu safi kabisa 199, ebana, hii inaitwa Zaara, imedhaminiwa na Rich Computer and Accessories. Hawa ni wauzaji wa kompyuta HD, printers, CCTV camera pamoja na ufungaji wa kompyuta network, lakini pia kuna ukumbi wa mpira wa kisasa kabisa wanaita Anfield Stadium. Ebana, fika hapo utapata huduma bora, lakini bila kusahau wanatengeneza kompyuta aina zote, desktop zote, laptop pamoja na kuweka window aina zote na software za kijanja kabisa. Unangoja nini? Ebana, kuwa sambamba na Rich Computer and Accessories. Wanapatikana Mbalizi Mbeya, yani pale stendi ya zamani ya Tunduma. Basi fika hapo pate huduma bora, nyote mnakaribishwa. Ebana, nami nikukaribisha katika sehemu ya 199 ikiwa bado tupo na Zaara dada mke mwenza, tunasonga mbele zaidi. Karibu sana.
নিজ গুণে ভাগ্য বদলাতে আসছে সিংহ লগ্না 10ই।
चीटिंग करता है हमारे साथ,
Basi katika sehemu ya 199 hapa ndipo tunapoianza.
पैसे लेके आया था।
Ni wakati Amiri aliweza kuleta pesa kwa hawa watu ambao wamemteka mtoto wake Kushi, lakini ajabu pesa hakuna katika begi.
Cheating करता है हमारे साथ।
Anamuuliza, na maana unatudanganya?
हाँ,
देखिए मुझे सचमुच नहीं मालूम ये कैसे हुआ।
Angalia, hata mwenyewe sifahamu ikoaje.
एक मिनट रुकिए, करता हूं।
Subiri dakika moja. Ngoja nipige simu nyumbani. Hatimaye kanyang'anywa simu.
गाड़ी मत दिखा,
Unapiga wapi simu?
Police को phone.
Nawapigia polisi eh?
मैं तो घर फोन कर रहा था, सचमुच पैसे लेके आया था।
Hapana, napiga simu nyumbani. Nataka niwaambie pesa walete.
कान खोलकर सुन रहे, अब इसी सूटकेस में
Hebu nisikilize kwa makini wewe. Umeleta briefcase hakuna pesa. Na kwenda kumuua mtoto wako.
तक किस हालत में मिलेगी।
Lazima nimuue. Jamaa anaondoka, lakini Amiri ilibidi amuombe.
Please आप खुशी को कुछ मत कहिएगा, को पैसे ला के दूंगा, मुझे एक मौका और दे।
Tafadhali usimfanye kitu Kushi wangu. Mimi pesa nitaleta. Nipatie mara moja tu.
एक मौका और दिया,
Okay sawa, mara moja umeshapata.
लेकिन एक बात याद रखना, अगर इस बार भी पैसे नहीं मिले ना, तेरी बेटी,
Lakini kumbuka kitu kimoja. Kama wakati utaleta pesa, mtoto wako tamua.
समझ गया ना?
Umeelewa? Basi pigwa mikwara namna hiyo, alete pesa, silete mzaa mzaa.
किसने निकाले होंगे पैसे?
Nani ameweza kutoa pesa? Hata mwenyewe hajui. Tukifika nyumbani, Kabiri sasa akiwa hapa simu ilita. Lakini wakati huo anaingia Zaara chumbani kwake na Kabiri.
बहुत जल्दी है ना तुम्हें खुशखबरी सुनने की।
Unataka kusikia habari ambayo unasubiri kuhusu Kushi? Alimuuliza.
चलो मैं ही तुम्हें खुशखबरी दे देती हूँ।
Pokea. Na mimi pia nataka nisikie hiyo habari ya furaha.
लोगों का कॉल होगा
Najua unapigiwa simu pewa habari, lakini kwambie tu Amiri hajapeleka pesa.
लिए Aamir ने उन्हें धोखा दिया है। Briefcase में पैसे नहीं,
Ndani ya begi hakuna pesa, vipande tu vya makaratasi.
टुकड़े मिले हैं।
Jamaa ilibidi apokee simu.
Hello,
Halo? Alipata habari.
मेरी बात पर यकीन नहीं था ना?
Ina maana hauamini maneno yangu?
हो गई तसल्ली।
Umeshapata majibu?
ये बहुत पछताएगा तुम्हारा dear husband.
Umeshazidi mwanamke.
एक बात मैं तुम्हें क्लियर कर दूं
Mara moja tu nataka niweke mambo yako yote hadharani.
कि मैंने सारे पैसे निकाल लिए,
Mimi ndio nimetoa pesa katika begi.
सारे के सारे पैसे मेरे पास हैं।
Na pesa zote niko nazo mimi.
मुझे खुशी दे दो,
Nafanya yote kwa sababu ya Kushi.
पैसे मिल जाएंगे।
Unataka pesa?
तुम्हें क्या शक्ल से मैं इतना बेवकूफ लगता हूं?
Inavyoonekana binti ni mpuuzi.
मैं तुम्हें मजबूर कर दूंगी ऐसा करने के।
Niko tayari kulazimika kufanya lolote kwa ajili ya mtoto wangu.
आज तक चुप जो थी और तुम लोगों ने मेरी चुप्पी को मेरी कमजोरी समझ लिया, लेकिन आज सवाल मेरी बेटी का है कबीर,
Kaa kimya kuanzia sasa. Unataka kunifanya mimi kuwa dhaifu eh? Lakini swali langu nakuuliza, mtoto wangu yuko wapi Kabiri?
को पार कर दूंगी।
Na kama hautonijibu pesa upati. Se. Bas, Zaara amefanya hivyo. Ebana, Amiri anarudi nyumbani akiwa na hasira anaita.
जी मैं फोन करती हूँ।
Subiri nitakupigia simu. Zinata kashangaa mume wake amerudi nyumbani. Anaita.
क्या हुआ आमिर?
Inakuwaje Amiri?
क्या बात है?
Nini tatizo?
खुशी कहाँ है?
Kushi yuko wapi?
ज़ीनत अम्मी कहाँ है?
Zinat, mama yuko wapi? Mama alifika pamoja na bibi.
Aamir आखिर बात क्या है?
Amiri lakini nakuuliza imekuwaje?
कुछ पूछना है। अम्मी
Ngoja niulize. Mama, pesa.
पैसों के बदले रद्दी क्यों डाली suit?
Pesa kwa nini hakuna katika begi? Tse.
ये मम्मी जी ने नहीं, मैंने किया है।
Mama hana jibu. Mimi ndio nimefanya yote hayo.
Zara alikuja kumwambia mume wake Amiri, pesa zote niko nazo mimi.
सारे पैसे मेरे पास हैं,
देकर गया है,
Zara, kile kwa nini umefanya hivyo?
न जाने क्या कर देंगे वो मेरी खुशी के साथ।
Unajua naenda kumsaidia Kushi.
जब तक हम उन लोगों को पैसे नहीं देंगे
Kama ukapelekea pesa wale watu, Kushi hatarudi salama.
खुशी सलामत रहेगी।
पागलपन की हद से भी आगे जा रही हो।
Hivyo ni kichaa Zara.
मैं उन्हें पैसे देकर खुशी को लाऊंगा।
Nataka pesa nimrudishe Kushi.
अगर आपने अपने पास से पैसे देने की कोशिश की,
Lakini Zara ikabidi amwambie Amiri, kama utapeleka pesa basi Kushi hutompata.
कसम खाती हूँ, तो आप खुशी के साथ साथ मुझे भी हमेशा के लिए खो देंगे।
Mimi najua vipi nitakwenda mrudisha Kushi wangu.
ज़ारा, तुम जानती हो तुम क्या कह रही हो?
Zara, hivi unajua mfanya kitu gani?
कोई मेरे और मेरी बेटी के बीच में नहीं आए।
Sitaki mtu yote aweze kuingilia juu ya mambo yangu na mtoto wangu.
आज सबसे पहले मेरी बेटी है।
Kuanzia sasa hivi nataka mfahamu kuhusu mtoto wangu. Tamtafuta mwenyewe.
देखो ज़ारा,
Angalia Zara. Basi mama ikabidi amzuie Zinat asiongee jambo.
कोई कुछ नहीं कहेगा ज़ारा को।
Sitaki mtu yoyote amwambie jambo Zara.
खुशी को अपने कोख में रखा है,
Kushi ni mtoto wake na anafahamu uchungu.
हमसे ज्यादा फिक्र है उसे।
Yeye ndiye anajua nini anafanya, nini anafikiria.
लेकिन वक्त आने पर ज़ारा अपनी बच्ची के लिए जान दे सकती है।
Lakini wakati huu Zara mtoto wake yupo katika hatari.
उसे उसकी किस्मत के साथ छोड़ दो ना।
Tuache yote hayo.
अब जो भी फैसला लेना है।
Na sasa umesikia maamuzi yake alivyosema. Zara, fanya unavyotaka. Mama ilibidi amfuate Zara. Lakini Zara kama mama, subiri kwanza. Ana jambo anataka kusema.
आज एक वादा मैं आपसे और करती हूँ,
Leo hii na ahidi
मैं खुशी को घर वापस लेकर आऊंगी।
nitamrudisha Kushi katika nyumba hii. Eh bana.
इसके लिए मुझे कोई भी कीमत चुकानी पड़े,
Na sitaki mtu yeyote aweze kuingilia katika hili.
अपनी जान ही क्यों ना देनी पड़े,
Kwa maisha yote nitafanya kila namna mtoto wangu arudi.
बस इतना भरोसा रखिए मुझ पर।
Basi Zara na ahidi lazima atamrudisha Kushi nyumbani. Atafanya nini hatujui. Lakini basi Zara anajiaminisha kabisa atamrudisha Kushi. Paka dadake Zinat akashangaa. Oh, Zara anajiamini kiasi hiki. Tukirudi nyumbani kwa mamake Zara pamoja na Zinat, hapa ni nyumbani kwao.
सही है या गलत,
Mama ana wasiwasi sana mtoto wake Zara.
वो लोग बहुत खतरनाक हो सकते।
Anasema ni hatari sana mtoto wetu, hataweza mrudisha mtoto wake peke yake.
मेरी बच्ची कैसे उनका सामना कर पाएगी?
Mtoto wangu kivipi anaweza kufanya hayo?
आप कुछ कीजिए जी।
Fanya kitu mume wangu.
आप,
Fanya kitu.
बेगम साहिबा हौसला रखिए।
Mke wangu sijali.
ज़ारा की हिम्मत ही उसका सबसे बड़ा हथियार है।
Na kuomba tu kuwa na nguvu.
और मैंने ज़ारा के अंदर इतनी ताकत देखी है।
Zara ndani ya mwili wake ama ndani yake kuna nguvu.
मुझे डर है
Mimi naogopa.
गलती की वजह से ज़ारा खुशी को ना खो दे, और अगर ऐसा हो गया तो अंजाम आप जानते ही हैं, ज़ारा जी नहीं पाएगी। मैं जानती हूँ उसे।
Mama anasema na wasiwasi Zara anaweza akashindwa kumrudisha Kushi na hata mwenyewe pia akapotea.
माँ को अपने बच्चे की फिक्र होती है,
Lakini baba akamwambia sijali mke wangu, usifikirie namna hiyo.
लेकिन ज़ारा अब सिर्फ हमारी बच्ची नहीं बल्कि वो एक माँ भी है।
Zara si mtoto wetu pekee, naye pia ni mama.
और ये फैसला हमारी मासूम ज़ारा ने नहीं
Hajafanya maamuzi kama Zara,
लिया है जो अपनी बच्ची के लिए लड़ रही है।
kafanya maamuzi kama mama kwa ajili ya mtoto wake.
गलत नहीं हो सकता।
Hatuwezi kumzuia.
मुझे पूरा यकीन है अपनी ज़ारा पर,
Mimi namwamini Zara kwa sasa.
कामयाब होगी।
Najua anachokifanya.
मेरी दुआएं उसके साथ हैं।
Maombi yangu yako pamoja na yeye.
क्या कह रहे हैं आप?
Unasema kitu gani mume wangu?
अगर उन्हें पैसे नहीं मिले तो वो कुछ भी कर सकते हैं।
Lakini kama pesa hapeleki hawezi kufanya kitu.
जानती है ऐसे लोगों का ईमान सिर्फ और सिर्फ पैसा होता है।
Najua. Lakini wale watu wana imani wapate pesa tu basi.
देख लीजिएगा, तक उन लोगों को पैसा नहीं मिलेगा वो खुशी के साथ कुछ नहीं करेंगे।
Hebu angalia. Kama wakipelekea pesa wale watu hawatamrudisha Kushi.
हौसला रखिए, अल्लाह पे भरोसा रखिए आप।
Kwa hiyo tafadhali tumwombe tu Mungu
ज़ारा खुशी को अपने साथ ले,
Zara aweze kumrudisha Kushi.
एक माँ ही जीतेगी इस जंग में।
Mama mmoja atashinda.
और अब तक तो उन लोगों को भी माँ की ताकत का एहसास हो गया।
Na wale watekaji hawajui nguvu ya mama iko vipi. Basi baba alijaribu sana kumwambia mke wake. Ndio hivyo. Haya, wakati huo Zinat alimfuata Kabiri. Kabiri akiwa ndani kalala mwenyewe kapumzika katika kiti. Zinat alimuita Kabiri. Hana wasiwasi kabisa Kabiri.
Kabir,
Kabiri,
ये क्या कर रहे हो कबीर?
unafanya kitu gani Kabiri?
कर रहा हूँ।
Unataka nifanye nini?
मत करो कबीर।
Funga upuuzi wako Kabiri.
जानते हो, आज मैंने ज़ारा का वो रूप देखा है जो आज से पहले मैंने कभी नहीं देखा।
Hivi unajua? Leo nimeweza kumuona Zara. Sijawahi kumuona hata maisha yangu.
मुझे बहुत डर लग रहा है।
Naogopa sana. Anasema leo nimeweza kumuona Zara katika maisha yangu, sijawahi kumuona katika hali kama ile.
बातों पे उसकी आंखें भर आती थी,
Nikwambie kitu. Macho yangu yameona sura tofauti ya Zara.
आज मानो उसके आंसू सूख गए हों।
Leo hii nimeweza kumuona yuko na hasira.
उन्हीं आंखों में मैंने अंगारे देखे हैं।
Nimemtazama nimeona kabisa na kitu Zara.
और आप जलने के डर से यहाँ भाग आई,
Ndio uoga wako ulikuwa nao, si ndio? Unaogopa hivyo?
इसीलिए योगा कर रहा हूँ।
Ila mimi nikwambie tu.
सोच रहा हूँ कि ज़ारा को कैसे रोका जाए।
Tufikirie vipi naweza tukamzuia Zara.
Kabir, इस बैठे बैठे योगा करने से कुछ नहीं होगा।
Kabiri, nimeshakwambia hautaweza kumzuia Zara kwa vile nilivyoweza kumuona.
ये रूप पहली बार देखा है।
Amebadilika.
क्यों मुझे ऐसा लग रहा है इस बार ज़ारा जरूर जीत जाएगी।
Kwa sababu nilivyomtazama inavyoonekana Zara lazima kuna jambo atalifanya.
जाएगी कबीर।
Tufanye kitu Kabiri.
कभी नहीं होगा इस पार्टनर का।
Hawezi kupata kitu. Mimi na wewe tunafahamu.
और मेरी बात ध्यान से सुनो,
Hebu nyamaza alafu tena nisikie.
तुम मेरा नाम नहीं लोगे।
Kama itafahamika jina langu sitaje.
बात अब हमारे हाथ से निकल चुकी है।
Kwa nini unataka kujificha?
ये बच्ची मेरे पास नहीं है।
Mtoto niko na mimi.
अगर किडनैपर्स ने मेरा नाम लिया तो मैं आपका नाम लेने के लिए मजबूर हो जाऊंगा।
Na kama ikifahamika watekaji ni mimi mmoja wapo, lazima nikutaje.
एक second,
Hebu subiri kwanza.
आप एक काम और भी कर सकती हैं।
Kazi lazima itakuwa.
दुआ कीजिए कि ज़ारा अपनी कोशिशों में कामयाब ना हो।
Omba Mungu tu Zara hasiwezi kufahamu mipango yetu. Elewa? Nini kinafuata katika episodi safi kabisa ya 100, ni katika sehemu ya 200. Hapo sisi tumemaliza 199. Inayofuata ni katika sehemu ya 200 kama kawa, na kuzidi kusonga mbele katika picha inaitwa Zara. Chao.